A hand clap to this amazing skill. Let me ask, just plainly, so many of us here, we do dreadlocks. Kuna skills uko nazo zenye wengine wafanyi. Do you share them? Do you charge them to do that kind of a thing?
Okay, okay, for the dreadlock, eh?
Learn.
It's very simple to maintain, although it matter where you are working, eh? Unajua kuna difference ya msee wa ofisi pia na msee wa soko pale, unajua.
Uh-huh.
Paka na msee, tuseme kama msee wa soko pale beba beba, unajua all of the time ako kwa dust nini nini, unajua. Lakini msee wa ofisi pale maybe apatani na dust. Okay, ka uko pale hivyo msee wa soko inabidi after every week ile nywele lazima ioshwe, lazima ifanyiwe retouch again, unajua.
Yes.
Lakini msee wa pale kwa ofisi pale unampata maybe once per month ndio na tembea pale kwa salon.
Ah. Okay.
Alafu pia kuna vitu zingine pia una have to do, pia treatment muhimu sana.
Yes.
Okay, when we come to bleaching, hii kupaka color, para color pia unakuwa conscious pia, unacheki hiyo nywele venye iko dreadlock, kwa sababu pia hata color pia sometimes iki over process unapata hiyo dreadlock iko na breakage, like my brother hapa alikuwa anauliza bona nywele yake haigrowingi.
Kupaka color, yes.
Nywele ina grow, lakini ile the penye uli bleach, uli over process, so you damage it.
Hiyo process ya kuweka color.
Yeah. The second thing pia, oiling.
Oiling.
Oiling, you need to oil, spraying with oil sin. Let me say, on mine, I normally use the cheapest oil or the hair food.
Bro, cheapest oil ni gani?
I think the coconut.
Ah, nice.
Coconut oil. Na wase wengi najua wapendagi coconut oil, wanasema inanuka, and they're the best for the natural hair.
Okay.
For the dreadlock. Kama hujajaribu, jaribu coconut pia. You will see a great change to your hair.
Give a hand clap to Mo. Thank you.
Coconut is natural. It's natural.
Mo.
It's for the natural hair.
This one was naulizaje?
Yeah.
Wale wasio unawa train, do you charge them? Ama wanakaa mtu wana learn for free from you?
No. Okay, udepend. Udepend na msee venye yuko. Una msee anakuja anakuambia niko hivi na hivi. Sasa unamwambia come, tulia hapa kidogo nitakushow venye.
Ehe. Kutaenda.
Lakini kuna wale pia mi ucharge.
Ah, nice, nice.
Yeah.
Hey, if you have a salon today, if you have a salon today right now, if you have a salon, if someone comes from school and they want to learn from you, you better charge them because you're giving them a powerful tool. You understand? So if you open a salon and you have a salon, then people are coming to you, charge them to train them because you're starting something new in them. Okay? Ole, I think I want to ask you this one. Many of the times I see you, you're always in colors. Yeah? Is it that you change colors every time, or use temporary colors to change your hair, or use semi-permanent color to change your hair color? It doesn't break, it looks very healthy still. What happens? Or how do you maintain it? Stuff like that.
First of all, dreadlocks, they're very easy to maintain. Why? One, they're freestyle. Actually, sijui mbona watu wanashindanga wakizistyle, sijui oh, zikae sijui aje, ziangalie juu. Strain mingi. The moment you style these locks for long, unapunguza maisha hiyo lock, hiyo strand. Hiyo strand, it gets weaker and thinner. Actually, weaker na thinner ni kitu moja, eh? Unaona msee amekuja salon, ametoanisha style, ameosha, ameretouch, amestyle tena. Hiyo nywele unainyima room ya kurudisha ile elasticity yake. Don't forget our hair is porous. Na hii nywele bado ni natural hair. As much as ni dreadlock, ni natural hair bado. So the same way you take care of your natural hair, take care of your locks the same way. Moisturize, very important. Treatments, very important. Deep penetrating treatments za kuboost keratin. Keratin ndio ina produce the The strands itaifanya itoe growth iko poa. Kuna kitu ingine nimeobserve. Dread yako inafika point inakuwa na fluffy hairs, unwanted hairs on the strand. I have seen in quite a number of locticians wakichoma hiyo nywele. Amechukua candle, anachoma hiyo nywele ati ikuwe smooth. Ni kama plastic. Ukichukua plastic upitishia kwa moto kidogo hivyo, what happens? It melts. This hair, the lock, it's a strand, a spongy strand. Itakuwa ni kama imekuwa laini, lakini eventually itakuwa very weak. The best way to do that or to streamline, chukua makasi. It will take time, but time is money. Kata vizuri the unwanted hairs, streamline it. The other thing is washing your hair. Kuna natural oils kwa scalp zinaitwa sebum. They are very important. The shampoos are also very important. Kuna shampoo utaosha nywele nayo ita react na scalp yako na pia dread. So it's also very important to note the kind of shampoo you're using. So I think I've answered your question.
You have answered the question very well.
Thank you.
But this is what I try, like when you do colors, you change a lot of times.
Now, when I do color, I change.
You use semi-permanent or you use semi-permanent colors?
I use semi-permanent, and I use it like twice in a year. A duration of 6 months. I change after 6 months because nikizoesha color juu ya lifting nitaifanya ikuwe weak.
Oh, nice. Give a hand clap to Ole. Chris. Bro, haki umetuambia story ingine. Tulikuja Nairobi kutafuta job. Hiyo ndio ilikuwa trip yako ya kwanza. Hii life yako kuna kufunza huko job. Apart from kuvumilia, nini ingine ulikuwa nayo ikafanya mpaka ukafika sasa you are the owner of a salon ani yako unaweza manage kivyako? What made you, what pushed you? That's what I'm just trying to ask. Nini ilikupush mpaka saa hizi?
Okay. There's something that is called passion of doing something.
Passion.
Yeah? The moment ukiangalia mpaka kwa picha somewhere you can see, unaona hizi dread ziko poa and I wish I can do something like this every day. Unaangalia locks za mtu, unaona locks ni safi, unasema I wish I can do something like this tomorrow.
Yes.
What I say ni ujitume kwanza, like unajituma, you work hard on yourself first.
Yeah.
Yes, and what you are doing, you set your mind on what you want. Ndio sasa upate chenye unataka. Then from place nimetoka, they don't believe in men doing hair. So I had to show them this something pia a man can do it. To change the mentality ile ya tradition yao, a man cannot do hair. So hiyo ndio kitu moja ilinisukuma sana. Even my father hakuwa anataka, like hakutaka kuniona kwa salon, but I had to prove to him that Paps, I'm gonna buy you a suit na pesa ya salon.
Suti, my friend.
Yes.
Nataka kuuliza swali. Nani anataka kuuliza swali kuhusu dread? Ani watu wamefanya dread siku mob. Kuna Mo pale, kuna Chris kuna salon yake, kuna Ole pale ana shop yake ya color pia. Swali ya color ya dread. Acha tu get mic hapa.
I want to ask Chris, what make dreadlocks to thin? What contribute to thinning of dreadlocks when they get long and then they were healthy, all of a sudden zimeanza hapo tu, hapo mahali tu pameshekeha hapo somewhere, hapo mahali, and then now client anakuja anakuambia angalia hii, angalia ingine, and when you look at it, maybe you've not overstyled, hata mumeacha kustyle, but hiyo nywele ina thin. Could it be maybe the stylist, or could it be hormonal, or what causes that?
Yes, okay. There are so many things that makes dreadlocks to thin actually. The size pia differs a lot. You see, the more they are growing, the more heavier they are getting. Unaelewa? The more they are growing, the more heavier they are getting. Some things like beads kwa nywele, beads mzito zinafanyanga nywele bado ikuwe mzito na ikibreak kwa roots. Something else ni product over twisting. You yourself kama loctician ama stylist, you have to know ile nywele, no matter how much you twist it, next month itatokana. So you don't have to twist so much, kwa sababu hata ukiweka super glue hapo umeweka patamea tena patakuwa na open air hapo chini. So you don't have to twist so much, una twist kidogo tu. Styling, let's keep off styling kwa nywele for a while. Like mteja akikuja, like today you make a hair or his hair today you style, the next time don't do it. More advice. I hope nimeanswer.
I think Ole anataka kuelaborate.
Let me add to that. There's one very major, key, crucial thing we forget. Our diet is very important. Your diet, how you eat, your hair needs that diet, that the vitamins, the minerals to nourish your hair. The other thing, ukienda pale kwa loctician unataka kuwekwa dread, the size of the locks zenye unawekwa also is very important for future reference. Future reference, I mean, ikifika ni hapo kwa uzito, ikiwa na size ile sawa sawa, itaweza kuwithstand. Also, the longer the lock, remember it's a dead cell, right? Moisturizing it is very important. When it gets too dry, hata ukiparara hapa ujikune hivi, what happens? Hata kujiumiza ni rahisi. So when it's too dry, inaanza kucrisp. So when it's moisturized, it's able to last longer and looks more healthier.
Thank you very much. There's a question here.
Thank you. Hi. I have two questions. Like, anyway, kazi ya salon ni poa kwa referral, sivyo? Mtu akirefer client, unafaa kumshughulikia. Like, unaweza pata umetumiwa client na maybe alikuwa anatengeneza kwengine for a very long period, amekuja kwako unapata ako na locks. Locks zake zimeisha kaa huku chini zimefika kaa quarter way. Huku mbele mpaka yeye mwenyewe anazishika kama ka ponytail kadogo, huku kote ni nywele yake. Client kama huyo unaweza muadvise aje akate hizo locks ama aendelee kugroisha hizo locks, cause locks ni kama za 5 years na huku kwingine kote hakuna nywele. Utamsaidia vipi? Swali ya pili ni kuna wa clients wenye unapata hapa katikati hakuna nywele na ako na locks pia tena refu. Huyo client unaweza msaidia aje? Na inasemekana mtu akifika 50 years amefika menopause, utamsaidia vipi?
I think Mo anze na hiyo ya kukaa long. Mo, hiyo nywele mtu amekaa nayo siku mob. Amekatika hapa na amekatika hapo, utamsaidiaje?
I think it's a bit hard to me, although I have met those wako hivyo, unapata
Ametengenezwa kwingine, amekaa kwako sasa uko correct, tutafanyaje? Tukate ama tulee?
hatuwezi kata, that's one thing. I think still itakuwa itadepend na penye pia alikuwa na twistiwa. Maybe ilikuwa ni crochet na wewe maybe unafanyanga twist and lock, so you can change from the twisting to you go to crocheting. Tumeelewana?
Maybe mahali alikuwa na
Hebu acha usikie.
lockiwa.
Acha usikie tu.
Like nasema kuna hiyo nywele short. Huku ni long, iko 5 years. Yani amekaa nayo for 5 years. Huku mbele imekatika kabisa. Like unaweza msaidia aje? Juu ni short kabisa.
Okay, nywele haitosani.
Yeah, itoshani, ni short kabisa.
Kuna kwingine iko long na kwingine iko short. Ama kwingine hakuna.
Locks zilikatika kabisa. Zilikatika zikaanguka mpaka ako nazo na ziko weak. Huwezi msaidia, ukivuta hivi hata itateka distance imekatika. Na nataka umsaidie.
Okay.
Yeah.
That's my friend here.
First things first, you need to get a little bit of history ya hiyo nywele from your client. Secondly, get to know kama kwa lineage yake na history yake kama kuna kitu inaitwa alopecia, the loss of hair. Thirdly, ukishajua kenye amekuwa akitumia, the products amekuwa akitumia, the mode ama the type of way amekuwa akitengenezwa, it's up to you now to evaluate hii na hii imetumika, imebakisha this other alternative. By that I mean, what can you use on the forehead ama kule nywele imekatika to apply to boost the keratin to produce healthier growth? Hata kama hiyo nywele haitatoshana na yenye iko 5 years longer, at least eventually hiyo nywele itaweza kugrow ikiwa more healthier. Kama alternative sio kunyoa.
Ah, nice.
Alternatively ni kunyoa.
Alternatively kunyoa. Chris, utajibiwa swali lingine alikuwa ameuliza ya pili.
So hiyo ya pili, actually I've been having problems on that one. Hiyo ya nywele kuisha hapa katikati, sio? So there are some things we as hairdressers ama locticians we cannot deal with. We cannot kabisa to see, even if we use which treatment or which treatment, we cannot deal with them. These are inner problems kwa scalp. Kuna inner problem za scalp. There's a guy who alikuwa hapa anaitwa Muli, trichologist. You advise your client to go for a checkup kwa trichologist. There are some things we cannot deal with them, like the loss of hair hapa hivi. Some ni inner problems. Yeah.
Thank you very much.